Karibu kwenye makala za Academician Emmanuel Michael Nyagabona. Ni mwendelezo wa makala ambazo zinahusu saikolojia, afya, uchumi, theolojia na sanaa. Na siku ya leo tutajifunza somo ambalo limekaa kisaikolojia zaidi na linahusu malezi ya watoto. Kifupi, somo hili linatokana na swali ambalo nimeulizwa na wafuatiliaji wa makala zangu. Nimeulizwa swali ya kwamba je, kuna umuhimu wa mtoto kulelewa na wazazi wote wawili kwa maana ya baba na mama? Basi nikaona kwa sababu inawezekana wengi tungependa kufahamu, nikaona nisimjibu tu mtu mmoja aliyeuliza, nikaona nifanye kwa faida ya wengi. Kwanza tuanze kwa utangulizi ufuatao. Mtoto ni matokeo ya baba na mama. Yaani baba anatoa kromosomu 23 na mama anatoa kromosomu 23. Anapatikana mtoto ambaye ana kromosomu 46. Naposema kromosomu naongelea vinasaba vya asili, vinasaba vya kijenetiki ambavyo vinamuumba binadamu, vina taarifa zote za kijenetikia za binadamu. Maana yake baba anachangia 50% na mama anachangia 50%. Na mtoto ni mwendelezo wa wazazi, yani baba na mama, mtoto ni mwendelezo wao hapa duniani, kwamba baada ya muda fulani baba na mama hawatakuwepo, mwendelezo wao hapa duniani ni watoto wao waliopatikana kutoka kwa baba na mama. Kwa hiyo mtoto ni mzazi katika mwendelezo wa muda. Sasa tukitazama wazazi wote wawili kwa maana ya baba na mama, kama kila mmoja anachangia 50%, maana yake ili mtoto akue vizuri kwa 100% anahitaji 50% za baba na 50% za mama. Na kwa sababu huyu mtoto ana tabia za asili za kijenetikia, kwa 50% ni baba. Ili akue vizuri, ili hizo tabia kutoka kwa baba zikomae, zikue vizuri, zinahitaji kuendelea kuwa pamoja na baba. Na ili tabia zilizotoka kwa mama zikomae, anahitaji aendelee kuwa karibu na mama, kwa sababu mtoto ili akue anahitaji malezi, ili akue vizuri, awe mtu ambaye ni mtu makini, anahitaji kupata malezi ya baba na mama. Na sio tu malezi ya baba na mama, hawa baba na mama wanatakiwa kumlea mtoto katika utukufu, katika ukomavu na katika upendo. Hayo maeneo matatu: akuwe katika utukufu, akuwe katika ukomavu na akuwe katika upendo, katika maeneo hayo matatu. Na kila mmoja ana nafasi yake katika kuchangia maeneo haya matatu ya kumlea mtoto. Ili upate kunielewa, kwanza nitakupa mfano ambao ni lugha ya picha. Duniani vitu ambavyo vina thamani ni vitu ambavyo vinazaa, ambavyo ni mwanamke pamoja na ardhi. Kwa hiyo mwanamke anafananishwa na ardhi kwa sababu anazaa. Maana yake baba ni kama mtu anayepanda mbegu kwenye ardhi. Mmea unapokuwa unahitaji kumwagiliwa, kupaliliwa, kutunzwa. Sasa ukiuliza ardhi mmea ni nini, ardhi itakwambia mmea ni mizizi, kwa sababu ardhi inatambua kile kilichopo ardhini. Kilicho ndani ya ardhi ndicho ardhi inaweza kukitambua. Kinachokuwa huku juu kinatazamwa na yule anayekimwagilia na kukipalilia, ndiye anakitazama vizuri. Mama ni mzazi mzuri kwa 100%, lakini baba ni mlezi kwa 100%. Kwa maana gani? Kwa maana mama ni mtunzaji wa mtoto. Mama anamtunza mtoto, lakini baba anamkuza mtoto. Mama ni ardhi. Mtoto wa mama siku zote hakui. Hata ukiwa na miaka 40, 50, bado mama yako atakuona ni mtoto tu. Atakaye kuona umekuwa ni baba, kwa sababu baba ndiye mmwagiliaji, baba ndiye anayepalilia, ndiye mpanzi aliyepanda mbegu katika udongo. Kwa hiyo yeye ndiye anakuona kwa juu, lakini mama anajua shina. Kwa hiyo siku zote mtoto wa mama huwa hakui. Kwa mama ni mzazi na baba ni mlezi. Ninaposema mama ni mzazi na baba ni mlezi, wote wawili wakijumuika, mzazi anatakiwa kuwepo ili mtoto akue vizuri, kwa maana ya udongo uwepo ili shina liendelee kukua imara, lakini mwagiliaji na mtunzaji awepo ili mmea uweze kustawi vizuri.
Amwagilie, ikipatikana magonjwa apige dawa ili mmea ustawi vizuri. Sasa mtoto anapokuwa pamoja na baba, yani baba akiwepo, mtoto huyu anajengeka zaidi katika eneo la maamuzi, katika eneo la matokeo. Yani katika maisha yake atakuwa na matokeo, kwa sababu baba kwa maana ya mwanaume, siku zote wanaume wana mantiki. Kwa sababu wamejaa mantiki, atamjenga mtoto katika eneo hilo na atamfanya mtoto awe na matokeo katika maisha yake. Mama amejaa huruma, amejaa hisia, amejaa mapenzi mama. Baba kwa sababu ana mantiki, baba amejaa upendo. Naomba nieleweke vizuri. Kuna tofauti kati ya upendo na mapenzi. Mapenzi ni matokeo ya upendo, yani muonekano wa upendo. Upendo unadhihirika kwa furaha, lakini mapenzi ni sehemu ya juu ya upendo. Yani upendo ni ndani, yani kama chungwa, mapenzi ni ganda, upendo ni kiini cha ndani. Sasa mapenzi yanatawaliwa na hisia, lakini upendo ni uwezo wa ndani wa kuweza kuishi kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo baba ametawaliwa na uwezo wa kuishi kwa ajili ya watu wengine. Sasa uwezo huo unahitaji logic, unahitaji mantiki, kufikiria na kuamua. Baba kazi yake yeye ni mlinzi kwanza, lakini cha pili baba ni provider, anajitoa. Nikisema provider, ana maana yake ni mtu anayejitoa. Sisemei kuprovide pesa, sisemei kuprovide nguo. Hivyo pia ni sawa, lakini hapa nachoongelea mimi nasemea baba ni mtu ambaye yeye anajitoa yeye kwa ajili ya familia yake, yuko tayari kuhangaika kufanya kwa ajili ya familia yake. Ndivyo alivyoumbwa mwanaume. Na mama ameumbwa na hisia. Hisia ni mihemko. Mihemko ndio inayozaa mapenzi. Mapenzi ni mihemko. Na siku zote mwanamke anapomlea mtoto anamlea katika mapenzi, anamjaza hisia, anamjaza mihemko. Mtu mwenye mihemko ni rahisi sana kukubalika kwa jamii, kupendwa na watu, lakini ni ngumu sana kuishi nao atakapokaa nao kama hatokuwa na matokeo, kwa sababu atakubalika haraka, lakini kwenda kwenye matokeo hatokuwa na matokeo. Maana yake watu, atakuwa ni mwongeaji mzuri, anajenga mahusiano vizuri na watu, wanampokea vizuri, lakini kwenda kwenye matokeo, jinsi ya kuishi na wale watu, kuishi na watu kunahitaji maamuzi. Kuishi na watu kunahitaji wewe kujitoa kwa ajili ya watu. Kuishi na watu kunahitaji upendo, sio tu mapenzi. Kuishi na watu kunahitaji uwezo wa kufikiri na kuamua, kwa maana ya uwe vizuri kwenye eneo la mantiki. Kuishi na watu sio tu zile hisia ambazo umewaonyesha, mmecheka, mmefanyaje, mmejumuika pamoja. Sio tu hicho. Kuishi na watu kunahitaji wewe kutoa, sio kupokea, yani wewe kuachilia, sio kushikilia.
Sasa mara nyingi mwenye hisia, mwenye mihemko huwa wanajengeka katika hali ya kushikilia na sio kuachia. Sasa mtu ambaye amejengeka katika mazingira ya
kushikilia na sio kuachia, anapata wakati mgumu sana
kuishi na watu wengine. Kwa hiyo kwa mtoto, ili akue katika maeneo hayo, akue katika mantiki kwa maana ya logic, lakini akue katika mapenzi, akue katika upendo na katika mapenzi, akue katika matokeo
na katika kuhusiana na jamii, akomae katika eneo hilo, ni vizuri akilelewa na wazazi wote wawili, baba na mama. Ifahamike wazi kwamba baba na mama wote wawili ni watawala. Hakuna aliye juu ya mwingine. Wote wawili ni watawala ambao wanatawala kwa pamoja, kila mmoja akikaa kwenye nafasi yake, maana kila mmoja amechangia 50%. Mtoto Anazaliwa na mama, lakini analelewa na baba. Kwa wewe mama ambaye unamng'ang'ania mtoto, unamficha baba yake, si salama sana kwa mustakabali wa mafanikio ya mwanao. Si salama, kwa sababu baba ndiye anakomaza misuli ya nidhamu. Misuli ya nidhamu inajengwa na baba. Faida nyingine ya mtoto huyu kulelewa na wazazi pande zote mbili ni kwamba mtoto anapokuwa na pande zote mbili, kwa maana ya baba na mama, kwanza ni rahisi kufundishwa, kwa sababu ni mtoto pekee ambaye yuko chini ya miaka 7 ndiye anayeweza kufundishwa. Lakini mwanadamu mwingine yoyote mwenye utashi timamu hafundishwi, anajifunza. Sasa wakiwepo baba na mama, ndio watu sahihi wa kumfundisha mtoto, ndio walimu wa mtoto, na vingi anajifunza kwa kuona, kwa sababu anapokuwa anakuwa ubongo wake unafanya kazi ya kurekodi matukio. Baba anafanya nini, mama anafanya nini. Mengi tunajifunza kwa kuona. Ukitaka kuamini, wakusanye watoto wa chekechea, waambie kwamba naomba mfuate ninavyofanya. Waambie kila mtu ashike kichwa, halafu wewe shika tumbo. Wakati wanakuangalia, utaona watoto wote watashika tumbo wakati wewe umetamka kichwa. Watakuja kukumbuka kichwa baadaye. Hii ni kwa sababu tunajifunza vingi kwa kuona kuliko kuambiwa. Kwa vingi, akiona baba katika familia, akiona mama anavyoishi katika familia, inamjenga huyu mtoto jinsi gani ya kuishi na jamii. Hasa kama mtoto atalelewa na baba peke yake, atakuwa na mapungufu ya kisaikolojia, lakini pia mapungufu ya kuishi na jamii na katika maisha yake. Na kama atalelewa na mama pia atakuwa na mapungufu vile vile, kwa sababu kila mmoja amechangia 50%. Ili tabia za baba ziendelee kukomaa, baba awepo. Ili tabia za mama ziendelee kukomaa, mama awepo. Na nimetangulia kusema mtoto anapaswa alelewe katika maeneo matatu, kwa maana ya eneo la utukufu, eneo la ukomavu na eneo la upendo. Sasa haya maeneo matatu yanatupeleka kwenye saikolojia ambayo tunasema ni rainbow psychology, yaani ni saikolojia ya upinde wa mvua, saikolojia ya rangi. Maana kila eneo hapo limebeba rangi fulani, kila eneo limebeba rangi maalum, na kila rangi ina tabia zake. Mtoto akikua katika, mwanadamu akiwa katika rangi hizi rangi tatu ambazo ni utukufu, kiasi ama ukomavu na upendo, anakuwa mwanadamu aliyekamilika. Tukienda kwenye rangi huko sasa, nitataja tu kwa ufupi, lakini tukipata nafasi wakati mwingine tutakwenda kuchambua sasa pengine rangi zote zile za upinde wa mvua moja baada ya nyingine, zinamaanisha kitu gani katika malezi ya mtoto, zinamaanisha kitu gani katika saikolojia. Haya maeneo matatu ni rangi tatu za msingi ambazo ni njano, bluu na nyekundu. Njano, bluu na nyekundu. Hizo ndio rangi tatu za msingi ambazo kila moja ina tafsiri yake, ina maeneo yake. Tukisema bluu tunamaanisha ni mtu wa aina gani, ni vitu gani vinatakiwa kwenye hiyo rangi ya bluu. Tukisema njano ni mtu wa aina gani, ni vitu gani vinatakiwa apewe mtoto ili aonekane ni wa njano. Na mtoto mwenye rangi ya bluu peke yake ana mapungufu gani? Na sio tu mtoto, hata mtu ambaye ana rangi ya bluu, mtu mzima ambaye anakuwa akiwa na rangi ya njano peke yake ana mapungufu gani? Mtu ambaye anakuwa akiwa na rangi nyekundu peke yake ana mapungufu gani? Mtu ambaye anakuwa na rangi mbili, either bluu pengine na nyekundu, anakuwa ni mtu wa aina gani? Ana mapungufu gani? Mtu ambaye anakuwa na rangi mbili, pengine njano Na bluu anakuwaje? Ana mapungufu gani? Ana tabia zipi? Kwa sababu kila rangi ina tabia zake, ina ubora wake na mapungufu yake. Ili awe mwanadamu mwenye mapungufu, pengine mapungufu yawe kidogo, anapaswa kuwa na mchanganyiko wa hizi rangi tatu katika uwiano sahihi, kwa maana ya njano, bluu na nyekundu katika uwiano sahihi. Ukumbuke rangi zingine za upinde wa mvua zimetokana na hizi rangi tatu. Ukitaka kijani unachanganya bluu na njano. Ukitaka papo unachanganya nyekundu na bluu. Rangi zingine zote zimetokea kwenye hizi rangi tatu. Ni jinsi ya kuzichanganya unapata rangi nyingine. Kwa tukizisoma hizi rangi tatu kwa undani wake, tukajua mapungufu yake, ubora wake, tunaziita rangi, lakini kiasili ni zinawakilisha tabia, kwamba mtu mwenye rangi fulani ni mwenye tabia fulani. Kwa hiyo baba na mama, kila mmoja ana mchango wake kwenye kila rangi. Tukisema rangi ya bluu, kuna sehemu ya mama, kuna sehemu ya baba. Tukisema rangi nyekundu, kuna sehemu ya baba, kuna sehemu ya mama. Tukisema rangi ya njano, kuna sehemu ya baba, kuna sehemu ya mama, na kila mtu anachangia. Nimalizie tu kwa kusema si vyema kumnyima baba mtoto wake ama kumnyima mama mtoto wake. Mama ni mzazi, baba ni mlezi. Tukitaka watoto wenye maisha bora ni kwenye hatua ya malezi. Mtoto akikosa malezi sahihi, mafanikio yake maishani yameishia hapo. Hatua ambayo itatoa picha ya mtoto huyu anakuja kuwa mtu wa aina gani duniani, anakuja kufanya nini duniani, ni kwenye hatua ya malezi ya awali, kutoka pale mwaka mmoja ama kutoka akiwa mimba mpaka kufika miaka 7. Kwenye umri huo ndio umri sahihi wa kuweka vitu kwa mtoto. Na njia nzuri ya kuweka vitu kwa mtoto ni wewe mzazi kuonyesha, wewe mzazi kudisplay, wewe mzazi kwa sababu unamuonyesha. Unapomuonyesha kwamba tunafanya hivi, tunafanya hivi, akiona baba unafanya ni rahisi, akiona mama unafanya ni rahisi yeye kuiga, na unakuwa umepanda mbegu ndani yake. Unataka mtoto awe mtii, baba uwe mtii, akuone unatii. Unataka mtoto awe anashukuru, baba uwe unashukuru, akuone unashukuru. Mama uwe mtii, akuone unatii, akuone mama unashukuru. Unamfundisha vingi sana kwa yeye kukuona kuliko kumwambia. Wazazi wote wawili ni muhimu. Hata maandiko yanasema, tazama ilivyo vema na ya kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kwa hiyo kila mmoja tunapaswa kukaa pamoja kwa umoja, na familia ni baba, mama na watoto. Asante. Tukipata nafasi wakati mwingine tutakwenda kujibu kwa kwenda ndani, kwa kuchambua sasa hatua kwa hatua, rangi moja baada ya nyingine, na mapungufu yao na uimara wao na nini kifanyike. Na kama wewe ni baba hukuwa na hizo rangi, au ni mama hukuwa na hizo rangi, ufanyeje? Kwa sababu katika saikolojia hakuna kitu kinaitwa kuchelewa. Wakati wowote ni wakati unaweza ukabadilisha mwenendo. Wewe hubadiliki, unaweza kubadilisha mwenendo wako wakati wowote. Hakuna kuchelewa, kwa sababu maisha ni leo. Maisha sio jana, maisha sio kesho. Tunaishi leo. Kwa hiyo leo hii unaweza ukabadilisha. Niwatakie tu malezi mema wazazi, na tuwalee watoto katika njia itupasayo, nao tuwalee katika njia iwapasayo, nao hawataisahau hata uzeeni kwao. Mungu awabariki sana. Asante. Naitwa Academician Emmanuel Michael Nyagabona. Kwa masomo mengine ya saikolojia, theolojia, uchumi pamoja na sanaa, unaweza kunipata kupitia simu nambari 0752 91 53 78, ama unaweza kunipata Facebook, unaweza kunipata Twitter, Instagram pamoja na Telegram, ama unaweza kunipata YouTube. Kote huko unanipata kwa jina la Nyagabona Academician, Nyagabona Academician. Lakini pia unaweza kunipata kupitia Kipaji app. Una download application ya Kipaji, unakwenda kwenye sehemu ya training, kwenye sehemu ya audios, unapata pale mafundisho mengi. Tuendelee kujifunza kila siku, sisi ni wanafunzi endelevu. Asante.